Mpira hapa Adolf Kondo anagonga hapa vizuri kabisa kwake huyu Benedicto Mwakisalo, anapeleka mbele huku, lakini anachukua hapa Charles Boniface Mkwasa. Boniface anapiga hapa kibuyu kile, anakwenda Sebastian Mwenda Makala, anakamata hapa kida, akosa goli hapa Simba la wazi kabisa.
Haya ndiyo yalikuwa maisha kabla ya ujio wa Azam Media. Simulizi za mdomo za watangazaji zilishibisha kwa kiasi chake masikio ya mashabiki na kuwapa hisia za soka la watani wa jadi.
Mimi nilikuwa ni kijana mdogo wakati huo, lakini nilikuwa kipenda sana kusikiliza radio, na siku ambazo nabahatika basi kuenda uwanjani nikidunduliza dunduliza pesa zangu zile za nazopewa shule, basi na kwenda uwanjani. Lakini mara nyingi sana nilikuwa nausikiliza mpira kupitia radio, na wakati ule radio ilikuwa ni moja, Radio Tanzania, RTD, Radio Tanzania Dar es Salaam. Radio wakati ule ilikuwa ni moja na radio ilikuwa ni Radio Tanzania Dar es Salaam. Kwa hiyo nilikuwa nasikiliza sana kupitia RTD. Kwa mpira nilikuwa napenda sana kusikiliza mpira wakati ule. Watangazaji walikuwa mahiri, watangazaji wakubwa sana, watangazaji wanatisha katika medani hii ya utangazaji. Kutisha kwa maana kwamba ukiwasikiliza wanasisimua, kina marehemu Mshindo Mkenge, marehemu Ahmed Jongo.
Anakwenda kule katika lango la timu ya Yanga, anatia krosi moja safi kabisa, anakwenda kule Francis Mwikalo anapiga shuti moja juu kabisa, goal kick.
Hao wakitangaza unapata burudani nzuri sana, maana wanakutangazia vitu vyote vilivyotua pale, pana kunguru kafanyaje mpira hivi hivi. Tulikuwa tunapata hivyo, lakini hatuoni kwa macho.
Tulikuwa tunafurahia kwanza na wale watangazaji kwa yale wanayaona pale na sio wanatutangazia, kwa sababu pengine hatupati bahati kwenda kuwaona kama wanavyoona sasa hivi vijana kwenye TV. Ama sasa tunasikia tu kwa wale kabla zamani, Abdangalawa, Mshindo Mkeyenge, pamoja na kina Mahmudu, wote tunasikia, lakini tunafurahi kwa yale wanayatangaza kutokana na wale wachezaji wanayecheza, lakini hatuwaoni. La ukitaka uvumilie uende kule kule wanakocheza. Lakini sasa hivi vijana hawaendi, wako kwenye vibanda vya video, basi tunapeana ubishi wa jadi.
Zamani sisi ukiambiwa Maludilunga unaweza ukaa Dar es Salaam wao usimjue, kwa sababu ilikuwa hamna TV, labda uende kwenye viwanja. Wakati ule viwanja vyote vilikuwa pale Jangwani, timu zote Sunderland, Young Africa, Cosmo, timu zote zilikuwa zinacheza pale. Uende pale ndio uwajue. Mwaka 73 Young Africa wanacheza na Simba Sports Club. Kulikuwa na mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Haidari Abedi. Hao wachezaji sijui kama kwa karne hii au kwa sasa hivi wanaweza kutokea. Ndio kwa mchezaji huyo mpaka Simba wanachukua ubingwa alikuwa anafunga kila timu goli hili 73.
Kuweka vijineno neno kuna nogesha na wasikilizaji wengi baadaye ukikutana nao wanavirudia rudia vile vijineno kama majalo, neno hilo ambalo zile cross ambazo zinapigwa na vijana wa siku hizi nao kwa mbali mbali wanatumia tumia, vinanogesha nogesha sana. Na vile vineno labda niwaambie tu kwamba sio kwamba unaondoka nyumbani umevipanga leo nitasema hivi, nitasema hivi, nitasema hivi. Hapana, ni maneno ambayo yanatoka tu pale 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 uwanjani. Neno kiduchu linatumika zaidi Zanzibar, na siku hiyo nilitangaza mpira, basi nikasema hapa na toa pasi kiduchu, basi ikazoeleka na watu wakalichukua. Ukienda bara sasa hivi neno kiduchu pia linatumika. Kuweka maneno haya ya kunogesha, vineno neno hivi vinavutia zaidi, kwa sababu mpira ni mchezo wa furaha. Kwa hiyo unaongezea wasikilizaji wako ile furaha. Kwa hiyo nadhani inasaidia.
Inapigwa kuelekea katika goli la timu ya Simba. Akwenda kupiga kona hiyo ni Yusuf Ismail Bana, anatoa upande wa mashariki kule, anapiga kona moja nzuri, anagonga goli, anakosea hapa, anaingia Minziro, anashusha chini pale, ananyang'anywa mpira ule, anakwenda Adolf Kondo. Kondo anapeleka mpira mbele kabisa hapa, unamkuta Mwalusako, anagonga kichwa pale, achukua Mkambi, Juma Mkambi anatoa pasi kwake kule Yusuf Ismail Bana, anaweka chini mpira ule sasa, Bana anatoa hapa naye kwake Doto Ruta Mokili, Doto anakwenda na mpira sasa, anatoa pasi kwake Omari Hussein, anaingia hapa Omari anachia kiki, lakini mpira unatoka nje.
Huwezi kusema goli kama refa hajasema. Mtu katumbukiza kabisa mpira wavuni, lakini refa lazima aonyeshe Na zile ishara za refa lazima uzijue kwamba refa sasa anaonyesha hiyo ni goli au go, kwamba umeshamwona refa amegeuka ameonyesha ni goli, lakini huwezi kusema go wakati ambapo sio goli. Sio goli. Haiwezekani, utakuwa umedanganya, umeharibu. Sasa watu wa TV wao wanayo nafasi ya kuonyesha vile ambavyo ni goli, lakini refa amekuja akakataa. Hiyo kwenye TV wao wanao ujanja wao waliosomea, waliofundishwa kutangaza kwenye TV wanafahamu. Kama zamani ile kuna watu wanakaa wanasikiliza kwenye redio, ukitoka pale wanajua, yani siku mbili tu washakujua wewe ni mtangazaji fulani, wanakuja, bwana acha kutudanganya bwana, pale umesema hivi na hivi. Naambia, je, wewe ulikuwepo uwanjani? Hakuwepo, lakini kutokana na alivyotangaza na yeye alivyopata kuhudhuria zile mechi mara nyingi, anajua pale wewe umedanganya au pale wewe umeonyesha wewe uko upande fulani. Kwa hiyo kunakuwa na pressure ya kwa nini umesema hivyo, kwa nini umefanya nini, lakini unatakiwa vile vitu uviondoe. Ili kuviondoa lazima useme ukweli wa kile kinachoendelea, wala usiseme kapendelea, refa kapendelea.
Hamidu, Toa Hamidu na Bana, Toa Hamidu na Bana, Bana na Toa Hamidu, Yusuf Ismail Bana anachukua mpira hapa sasa, Sebastian Mwandabaka anapiga chenga, lakini Mkambe anakataa, anapiga mpira mbele hapa, anazuiliwa tena hapa, anachukua Charles Boniface Mkwasa, bonga mpira mbele hapa kwake Saidi Mrisho, anaweka kifuani, Saidi Mrisho anaweka tumboni, ashusha chini mpira ule sasa, Saidi Mrisho anakwenda na mpira ule, Saidi Mrisho anakwenda, Saidi Mrisho anapiga chenga hapa, Saidi Mrisho anatoa mpira hapa kwake Mwalusako, Mwalusako anagonga kwake Minziro, lakini mpira unakuwa ni mwingi mno, umetoka nje, ni wa kurusha kuelekea
Umejuaje kama amependelea wakati wewe haupo rohoni mwake?
Na redio ilikuwa na msisimko wake, kwani mtu alikuwa akisubiri inapofika ile saa 10 kwanza kutaka kuisikia listi ya timu inayoanza.
goli la timu ya Yanga. Anarusha kijana Shaba.
Na kingine kikubwa, walikuwa wakipenda kujua leo mechi hii atatangaza nani. Kuna mechi alikuwa anatangaza Ahmed Jongo, kuna mechi alikuwa anatangaza Charles Hilary. Umeona? Kwa hiyo vitu kama hivyo vilikuwa vinaleta msisimko katika redio. Kikubwa sisi wakati tunacheza, mimi mwenyewe nilikuwa nacheza niko uwanjani, lakini unasikia katika bane nambari 11 ni wakimaliza ile Dua Said, basi wale wapenzi wa Simba ambao wako karibu na redio, kila mtu anasisimka na kumwambia labda mpenzi wa Yanga, umesikia hiyo kikosi 11 mwenyewe ndo yule yule. Kwa hiyo leo hamtoki kitu kama hicho. Na hasa hata wengine ndo kama hivyo, TV ilikuwa hamna, lakini katika matangazo pale akisikia mpira anachukua Mteze John, labda Mteze John anampa Malo utasoma, Malo utasoma Edward Chumila, na mtazama Dua Said anasogea mbele sasa. Matokeo yake ni yule yule, ni yule yule nilikuwa nikisema mwaka fulani na leo tena, na ninajua huyu anapofunga goli kurudi huwa tabu. Kwa hiyo vitu kama hivyo vilikuwa vinasisimua watu wakati hawaoni, lakini wanasikiliza katika redio.
Mzee Jongo mimi ndio alikuwa ananiua. Kwa sababu gani? Nilikuwa nikirudi basi mimi nilikuwa nacheka peke yangu. Kwa sababu gani? Yeye yule mpira alivyotia nakshi, haiwezekani mpira umepasuka kote, mpira uko mzima. Alafu anasema kabisa kwamba maguu 12 wakati unaona pale huyo ni mtoto hakuna uwanjani pale, kwa wakubwa watupu. Sasa unakuta kwamba ni ladha anaweka katika football na watu wana enjoy, lakini sasa alikuwa nakshi anaziongeza zile. Kwa sababu nakshi watu wanacheka. Sasa walikuwa watu ndio maana walikuwa kama wako vijijini. Watu walikuwa wanajazana labda saa nyingine kwa mwenye redio nani au wawe mjumbe nyumba kumi ndio wanajazana kwenda kusikiliza kusudi nini? Wasikilize ile ladha. Sio mtangazaji mbaya, ila ladha alikuwa ameongeza kwamba sasa huu mpira naona umepasuka. Naona hapa naona hujapasuka, sasa umeshapasuka. Maana naona vumbi tu hapa. Watu hatuonani. Haonani wewe, watu waoni uwanjani. Sasa zile chumvi zao zilikuwa zinasaidia watu kujaa kwenye maredio na kusikiza ile ladha ya mpira.
Lango la timu ya Simba ni mbali, lakini kwa wachezaji wazuri wa mashuti pale.
Kweli ilikuwa ina utamu wake.
Anapiga Said Mrisho. Piga shuti moja tena mchanganya pale, chukua tena pale Mrisho, anaanguka chini pale, anachukua tena sasa huyu kijana nani huyu ambaye ni Twaha Hamidu, anapiga moja ndefu kwa Zuberi Magoa, anakwenda kule katika lango la timu ya Yanga. Anatia cross moja safi kabisa, anakwenda kule Francis Mwikalo. Anapiga shuti moja juu kabisa, goal kick.
Mechi ikiwa imeshakwisha, nadhani sasa ndio unakuja kupata taarifa kutoka kwa washabiki wako wa mtaani. Bwana refari bwana, wakati anachezesha basi na mtangazaji naye kana refari anamuongelea, anakuongelea na wewe. Saa nyingine kama saa nyingine baba paka unaitwa kwa kadi ya njano, wakati unakuwa mwenyewe pale unaona tukio tu la uwanjani, lakini yaliongelewa unakuwa huyasikii. Sasa marafiki ndio wanakuja wanatuambia. Kwa hiyo unapata hamasa. Ile hamasa unaoipata sasa inakuwa inakusaidia katika mchezo mwingine unaokuja. Ujitahidi kiasi gani ili mradi mpate mafanikio. Lakini walikuwa wanatupa hamasa sana ni watangazaji.
Masikio yalipata chakula chake, lakini macho yalibaki na kiu, njaa na shauku kubwa ya kushuhudia kile kilichosimuliwa na watangazaji. Kusikia nako kunaweza kukufanya ukaelewa, lakini kuona hukufanya ujihisi wewe ni sehemu ya kinachotokea. Hicho kililetwa na Azam Media ndani ya miaka 10 iliyopita. Badala ya kumsikia Charles Hilary akisema anakwenda anakwenda, ikawa hivi.
Dakika ya kwanza hiyo ndio filimbi inalia ya mwamuzi Matthew Akrama kutoka Mwanza. Simba wakisukuma mashambulizi kutoka kaskazini kwenda kusini, wakati ambapo Yanga wakiwa wamevaa jezi zao za rangi ya kijani, wao watapeleka mashambulizi kaskazini mwa uwanja huu wa Taifa. Na kukumbusha kwamba hii ni Azam TV. Mimi ni Barwan Muhuza, mwenzangu ni Florian Kaijage.
Utofauti mkubwa sana upo. Kwanza zamani tulikuwa tunasikia tu kama mtangazaji fulani, lakini hatumuoni. Lakini sasa hivi tunawaona wale wachezaji, mchezaji yule fulani mpira nao fulani na tunamuona. Kwa hiyo hapo pana tofauti kubwa sana. Kwa hivi sasa imekuwa kama tunafaidika vizuri sana.
Tofauti ya zamani na sasa hivi, sasa hivi watu haangalii mchezaji ana kiwango gani, ili anachotaka yeye ashinde, hata kama mtu atafungwa kwa bahati mbaya, lakini wao anamuona kocha mchezaji gani wale wana kamwacha fulani, ndio kawaida. Naona ndio maana unakuwa ubishi hapa, hatukai na makocha kwa sababu ya mashabiki, sio wachezaji. Mchezaji akishinda basi wewe huyu ndio mchezaji, lakini mkifungwa tayari kocha si mchezaji.
Wachezaji wengi tunawajua kutokana na TV na Azam anapaswa asapotiwe na hata na serikali ili aongeze material TV, watu wote wa nani wamesaidia sana. Hata sasa hivi tunavyosifiwa kwenye makafu kwamba tumefika stage hii, timu hii na stage hii, kwa sababu ya kwamba sasa dunia inatuona na sisi. Zamani wachezaji walikuwa hawaonekani.
Tofauti iliyopo ni kwamba watu wengi au wengine wanatangaza mpira hawakuwa kama labda mchezaji au wanaupenda ule mchezo vizuri, kwa hiyo wanaingia moja kwa moja. Lakini sisi ilikuwa umecheza mpira, unaujua mpira, lakini ukifika unaelewesha. Mtu anakuja na kuambia bwana, sera ya redio yetu ni kutangaza hiki. Watu wanapigana, watu wanatukanana, hayo haya kuhusu. Sio unamuona pale fulani pale anamtukana. Unatangaza kitu ambacho ni mpira. Mpira wakati wanacheza ndio unatangaza. Kama ilivyo nini anasema umuhimu kwa mwandishi wa habari kusema ukweli. Kwa hiyo wewe unaeleza kile ambacho unakiona. Uwezi ukasema go, hapana refa kakataa. Unasema go wakati refa ameshaonyesha kwamba ni goli. Lakini uwezi ukasema go, namwangalia refa anasema sio goli. Haiwezekani.
TV inaonyesha yale marejeo ambayo ya jambo ambalo limetokea. Kwa hiyo katika radio hata siku moja huwezi ukaona kile ambacho kimetokea wakakirudia tena. Lakini kwenye TV unaona kabisa bwana, kama ile pale kweli ilikuwa ni penalty, refa alikuwa na strike kutoa penalty, na ile pale ilikuwa ni foul, ilikuwa na strike kutolewa foul. Kwenye radio huwezi kuona kitu kama hicho. Kwa hiyo TV ina upekee mkubwa na inaweza kusema inawakilisha sehemu kubwa kuliko radio.
Sasa hivi mtu kwamba hata kama game ilichezwa, akirudi anaweza akajiona mwenyewe, sababu ni television, anakaa anajiangalia kwamba hivyo nilicheza vile. Kwa hivyo kumbe kasoro yangu hii. Sasa ni tofauti ile ya zamani inatangazwa lakini huioni, lakini hii kwamba ilitangazwa na baadaye ukirudi una replay ile ukienda ukiangalia unaiona. Kwa hiyo unakuta kwamba sasa hivi maendeleo yamekuwa makubwa zaidi. Mzee wetu labda mzee Bakhresa aloandaa mambo ya TV haya na kuzisponsor hizi klabu zote, ili jambo moja kubwa sana. Unajua watu wanaweza kuona kama kitu cha kitoto, lakini fikiria timu za zamani zikicheza ligi zinakwama, hazaendi makwao, zimekamatwa na mahoteli. Sasa hivi hamna timu inaona kwenye mahoteli. Kwa hivyo mzee, Mungu ambariki, ampe afya njema, haya mambo aendeleze zaidi ya haya, ili mradi Tanzania na sisi tuzidi ku promote mpira wetu uende juu zaidi.
Miaka 10 ya watani wa jadi ndani ya Azam Media kwenye ligi kuu. Tumeshuhudia michezo 19, mabao 32.
Augustine Okrah Mwamba Lusaka anaificha na mweka Okra katika nafasi. Augustine Okra!
Yote yakionekana live kwa mwonekano angavu wa HD.
Stefano Aziz Ki ni mzuri pia kupiga free kick hizi. Stefano Aziz Ki!
Tukutane Aprili 16.
Hii ni free kick ya kigaidi.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.